Asante Roho Mtakatifu. Kwa dakika moja nataka ujiombee ya kwamba Roho Mtakatifu aseme na maisha yako. For 1 minute, just pray for yourself. Bwana Yesu, tumekuja mahali hapa tukiwa hatuna ajenda nyingine zaidi ya kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sema na maisha ya kila mmoja aliyekuja mahali hapa asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu, amen. Nataka ufungue Biblia yako kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3. Asante Roho Mtakatifu. Wafilipi sura ya 3, umekuja na Biblia yako. Na kama unaandika, nataka uandike siri ya kumjua Mungu. Siri ya kumjua Mungu. Hii ni siri kubwa kati ya siri nyingi ambazo zipo hapa duniani. Hii ni siri kubwa kati ya siri nyingi ambazo zipo hapa duniani. Usipomjua Mungu, utawashangaa watu wanaomjua Mungu, ni kwa nini hawa wameshikamana na huyu Mungu? Haleluya. Lakini waliofanikiwa kuijua hii siri kubwa ya kumjua Mungu wanaishi maisha. Haleluya. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 7 mpaka wa 10, na nitaomba tusome kanisa zima.
Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Mstari wa 10.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Haleluya. Nataka turudi pale juu kwenye mstari wa 7. Paulo ametaja ya kwamba ameona vitu vyote kuwa kama uchafu kwa uzuri wa kumjua Kristo. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, utaweza kujipima kama unamjua Mungu ama haumjui Mungu kutokana na pale ambapo ulipomjua Mungu ukaona vitu vyote kuwa havina thamani. Haleluya. So nataka tusome huku akili yetu ikiangalia Paulo anasema nini. Lakini nataka tuanze mstari wa 5. Tuone Paulo anajiongelea nini. Paulo anajisifu ya kwamba kama kuna watu ni Waebrania, mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Anasema kama kuna watu ambao wameshika Torati, mimi ni Farisayo. Haleluya. Kwa Paulo anaonyesha ya kwamba mtu ambaye anamjua Kristo inafika mahali dini inakosa maana. Ukiona mtu anaijua thamani ya dini yake, basi hajamjua Mungu. Kwa sababu siku utakayomjua Mungu hautajitambulisha kwa ukubwa wa dini yako, utajitambulisha kwa ukubwa wa Mungu unayemwabudu. Bwana asifiwe. So Paulo siku amepata neema ya kumjua Mungu, anasema nimeona vitu vyote kuwa kama uchafu. Tusome hapo tena. Naomba tusome Wote kabisa 5 mpaka 10. Tusome.
Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamin, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Aha, unaelewa? Aha. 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 Ehe. Aha. Aha. Ehe.
Lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu, nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Aha. Aha.
Naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote,
Mhm. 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 Aha. Amepata hasara ya mambo mangapi?
yote,
Kwa sio mambo tu yale ya juu ambayo ameyasema. Anasema amepata hasara ya mambo yote.
yote,
Haleluya. Ehe.
nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Mhm. Sawa. Mhm. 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 Ehe. Luka sura ya 14 na mstari wa 13. Luka sura ya 14 na mstari wa 13. Utanielewa. Amen. Utanielewa. Inagharimu nini kuwa mwanafunzi wa Mungu, wa Kristo? Ama inagharimu nini kumjua Kristo? Inagharimu vyote ulivyo navyo. Huyu Paulo anasema nimetahiriwa siku ya 8. Anajaribu kuonyesha ya kwamba nisikilize. Mimi hapa ni mwanaume, lakini nilipomjua Kristo nilihesabu kuwa ni mavi. Baba imeandika. Anasema mimi ukiongelea sheria sikuwa na hatia. Lakini pia hiyo nimehesabu kuwa ni mavi ili mimi nimepata kumjua Kristo. Anasema ukija kama ni Waebrania, mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Lakini hayo yote kwangu nilihesabu kuwa ni kama takataka ili niweze kumjua Kristo. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Inagharimu nini kumjua Kristo? Inakugharimu wewe yote ili kumjua Kristo. Na mtu anapata nini kwenye kumjua Kristo? Anapata yale yote ambayo Mungu anayo. Yaani unapoteza yale yote ambayo wewe unayo, alafu ukisha kumjua Kristo unapata yale yote ambayo Mungu anayo. Sijui kuna mtu anaelewa hapa. Haleluya. Luka sura ya 14 na mstari wa 13. Bali ufanyapo haiwezi kuwa hiyo. Sio hiyo hapo. Mtu anayetaka kuiponya nafsi yake ataipoteza. Na anayetaka kuipoteza kwa ajili yangu ataipata. Ipo kwenye Injili. Watu wa media mjue neno. Hamjapata? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wanachelewa kumjua Mungu. Watu wengi wanachelewa kumjua Mungu. Sasa nini inamaanisha kusema watu wengi wanachelewa kumjua Mungu? Mtu anaweza kumkiri Kristo, na mtu anaweza akaokoka, na mtu anaweza akaanza kuimba kwaya, mtu anaweza akaanza kutumika, mtu anaweza kuwa anakwenda kanisani kila Jumapili, lakini hamjui Mungu. Hana kina katika Mungu. Hana ufahamu katika mambo ya Mungu. Ngoja nikwambie kitu kikubwa na cha ajabu duniani, kutokuwa na maarifa ni hasara. Ukipata fedha kabla ya maarifa ni sawa na hujapata. Umenielewa sawa sawa? Ukipata fedha kabla ya maarifa ni wewe hauna tofauti na mtu ambaye hajawahi kuwa na hela. Na ndio maana mtu anayekutwa na fedha za urithi ama Zozote, malipo tu ya ghafla pu ambayo hana ufahamu nayo, huyo mtu tunamhesabia ni sawa sawa na mtu hana hela. Kwa sababu utajiri uliopo kwenye maarifa ni utajiri mkubwa. Nakwambia ukipata mume mzuri kabla ya maarifa ni sawa sawa hujapata mume mzuri. Na ukipata mke mzuri ukiwa hauna maarifa ni sawa sawa haujapata mke mzuri. Kwa sababu mtu mjinga anapopewa kitu ambacho ni cha thamani kinapoteza thamani kwa sababu hana maarifa. Unanielewa? Sisi Wakristo tumepewa Mungu mkubwa mno, Mungu anayetupenda mno, Mungu anayeweza mambo yote, Mungu asiyelala kwa ajili yetu. Hatumjui. Sijui kama jirani yako anaelewa sawa sawa. So ushawahi kuwa watu wote wanasema ya kwamba jamani, yule mume wake amepata mume, mwenye mume hana taarifa. Jamani, amepata mke. Watu wote wanasema jamani, yule jamaa ameoa, yule jamaa amepata mke. Mwenye mke hana taarifa kwa sababu hajui. Kuna watu wanaabudu miti, wanajua miti. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanamjua ng'ombe, wanakuelezea kwa nini aabudiwe ng'ombe. Haleluya. Kuna watu wanaabudu jua, wanajua kwa nini waabudu jua. Kwa sababu mimi huwa nawauliza, nishakutana na watu kama hao. Na mimi na jirani yangu wanaabudu sijui nini. Wanaabudu mtu anaitwa Bahaula. Aliniambia kwa nini Bahaula. Nikasema hii gospel ukishuhudiwa. Lakini sisi tunamwabudu Mungu. Yaani tuna Mungu ambaye shetani akituona anasema Mungu wangu. Hivi hao wanajua wanachokiabudu? Unaelewa hapo? Anasema hawa Mungu wao ni mkubwa mno. Baba anasema ya kwamba nyinyi mnaamini, mashetani sio kwamba wanaamini, wanatetemeka. Kwa hiyo sisi Wakristo, watu wanaoabudu miungu wanatushangaa kwamba jamani, ana mke mzuri ila hajui. Jamani, yule ameolewa na mume mzuri ila hajui. Wana Mungu mzuri, wana Mungu wa miungu, wana Mungu mkubwa, hawamjui. So matokeo yake ni nini? Ni mtu anakuwa na Mungu anayeweza mambo yote, anakwenda kwa Mungu ambaye hawezi mambo yote. So mtu anaweza akaitwa Mkristo akaenda kwa mganga. Kwa nini? Hana taarifa ya Mungu anayemwabudu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, yaani huyu Mungu wetu ukiingia kwa mganga, alafu pale kwa mganga kwa bahati mbaya ukaangusha kitu, ukasema Yesu wangu, mganga anakufukuza. Anakufukuza kwa sababu ili jina la Yesu, wewe ukifika kwa mganga, kama umekwenda kwa mganga, au unataka kufanya testing, nenda. Alafu ukifika pale, Yesu wangu. Lile jina linaondoa uwezo wake na nguvu yake. Lakini kwa nini wewe unaabudu Mungu aliye hai na unakwenda kwa waganga? Ni kwa sababu wewe umeoa mke mzuri. Haujui kama una mke mzuri, unafuata wanawake wengine. Pige makofi hapo. Yaani Mungu anaweza kama amekupa kazi nzuri, amekupa kila kitu kizuri, haujui. Kutokujua ni kubaya. Mwambie jirani yako, kutokujua ni kubaya. Kama kuna janga kubwa duniani ni janga la kutokujua. Haleluya. Nasema haleluya. Leo ikatokea hapa mtu akakupa zawadi ya gari, akampa masafety hapo, Akampa ba Fortune. Sawa, au akampa Harrier new model. Au akampa RAV4 new model. Akampa masafety. Akampa zawadi. Akampelekea pale kwa mbwembwe nyingi, maua, kufungua, kukata utepe. Atakapokuwa ameipaki ataikuta pale. Sio kwamba amepewa kitu kibaya, atatoka atapanda bajaji. Atapanda bajaji kwa sababu gani? Si kwamba hajapewa gari, hajui. Yaani hajui anaanzia wapi. Akifika pale hajui anaanzia wapi. Haleluya. So unasikia Baba anasema amani yangu nimewapa, na wewe hauna amani. Sasa kwa nini hauna amani afu kanisa unasema kwamba amani yangu nimewapa? Ni kwa sababu hujui namna ya kupata amani katika Mungu. Na kama hautajua namna ya kupata amani katika Mungu, adui anaweza kuambia kwamba wewe ukinywa bia mbili unapata amani. Naongelea siri ya kumjua Mungu. Haleluya. Kwa adui anaweza kuambia kwamba ukianza kuvuta sigara unapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukupa namna yake kwa sababu ya kutokujua. Kutokuwa na maarifa ni kubaya. Mimi kuna mtu ambaye alipewa simu nzuri kabisa akaiharibu kwa sababu hajui. Hajui. Naongelea siri ya kumjua Mungu. Haleluya. So adui anaanza kuwafundisha Wakristo kwamba wewe ukitaka amani wewe unakuwa ukacheze mziki. Wewe ukitaka kuwa na amani wewe, nisikilize ili uwe na amani. Unatakiwa maisha yako usiwe mjinga. Wanaume warudi nyumbani mapema, wewe usiwe mjinga. Yaani ukitaka amani ya maisha yako, unakuwa na washikaji. Ukitaka amani ya maisha yako unakuwa tu na marafiki zako wadada, mnatoka mnakula kisinia. Amna, amna. Amna. Uongo. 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 Kwa nini? Ni kwa sababu watu hawajui siri ya kumjua Mungu. Huyu Mungu tuliye naye sisi wa Kristo ni Mungu mkubwa mno. Ndani yake kuna siri zote za maisha, ndani yake siri zote za maisha. Ayubu 22 na mstari wa 21. Tumesoma hapa asubuhi na mtumishi wa Mungu Dr. Tabitha. Ayubu 22 na mstari wa 21. Naomba tusome hapo 1 2 3. Aha. Tusome tena vizuri.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
So Bible inasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe hii amani ambayo Mungu anatupa tunaipata kwenye kumjua mno. Na mimi huwa nawaambia watu, level ya amani ulionayo ni level yako ya kumjua Mungu. Jamani, watu wasio na maarifa wanateseka. Kuwa na maarifa ni mtaji. Unapoanza kumjua Mungu unapata amani katikati ya dhoruba. Haleluya. Anasema ya kwamba ndivyo mema yatakavyo kufanyaje? Yatakavyo kujia. Utaandika mwenyewe Zaburi ya 23 na mstari wa 6. Mema hayafatwi. Mema yanakujia, mema yanakujia. Jamani, mema yanakujia. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kumjua Mungu mno. Haleluya. Kumjua Mungu sio kidogo, kumjua Mungu mno. So mtu anayemjua Mungu sana ni mtu mwenye amani. Zaburi 119 na Mstari wa ngapi ule? 163, eh? 165. Naomba tusome.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Naomba turudie tena.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Unajua kuna level ya maarifa ukiwa nayo haukwaziki mara kwa mara. Haukwaziki kabisa. Kwa sababu ya level ya kumjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu, niwaambie ukweli, ana uwezo wa kuishi na mjinga. Anaweza kuishi na mwenye kiburi. Anaweza kuishi na mtu mwenye dharau. Unaelewa sawa sawa? Wala kubadilishi mudi yako. Labda kama yeye mwenyewe atajikatakata pembeni. Kuna mtu mmoja amekuja hapa wiki hii ana dharau. Kile sijui ni dharau, sijui ni kiburi au vimechanganyika. Yaani ana dharau. Ni mara yangu ya pili kumuona. Huyu kijana mbona mdogo mno? Huyu kijana mbona mdogo mno? Yaani jinsi imekata katika hivi. Yaani anadharau. Yaani akiongea tu na wewe hivi anadharau. Alafu mimi nilikuwa namcheki tu. Yaani mimi wala hanipanikishi, mimi nilikuwa namcheki tu. Alafu nikiamua naweza nikakuuzi. Yaani Roho wa Mungu akinituma nikuuzi, kwa sababu namtaka tena mara ya pili, ya tatu, atakuja tena mara ya tatu. Kwa sababu anafanya kazi hapa kanisani, kuna kazi anaifanya. Akija mara ya tatu lazima nimuuzi. Najiombea kabisa. Yaani Yesu anakuja na dharau, alafu mimi ile dharau yake haifanyi kazi kwangu, ila nitamuuzi mpaka apandishe mapepo humu ndani. Akimaliza kazi, kabla ya kazi afanye kitu. Haleluya. Unapomjua Mungu, wewe unaishi na mtu anayekupenda na asiyekupenda. You know how to deal. Huyu akae wapi, haje saa ngapi, huyu afanye, you know. Kwa sababu duniani watu wote sio wewe. Watu watakuuzi, watu watakukanyaga, watu watakufanya chochote wanachokitaka. Lazima uwe na akili ya Mungu. Hii sio akili ya biology, hii sio akili ya physics. Unajua kuishi na mtu ambaye anakutesa, unajua kuishi naye. Naongelea akili kubwa iliyoumba dunia, alafu inakaa ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Unajua kukaa ndani ya ofisi ambayo watu wote wanakusema ila unaishi humo humo. Kumjua Mungu ni siri kubwa. Unajua kukaa na mtu ambaye anakukatisha tamaa, akiwa anaanza kuongea, wewe unajua mwisho wake kwamba huyu anaongea ili nikate tamaa, lakini akili yangu ni akili ya Mungu. Hapa akati tamaa mtu. Unahitaji hiyo akili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu kunakupa amani. Wewe sio bajaji amefanya hivi, hujafika kanisani, tayari hauna amani. Sijui kama jirani yako anaelewa. Mimi kuna siku natoka hapa, bajaji yeye ndo amekosea, lakini yeye ndo anatukana. Huko barabarani huko, mtu anaweza kutukana tu, ajue wewe ni hiyo haimuhusu. Wewe una akili kiasi gani? Kwa sababu wewe muda huo huo unaanza kuwa na akili ya bodaboda asiyeokoka. Muda huo huo bajaji anakuchukua anakuleta kwenye level yake. Mi barabarani wewe utaongea unachokiongea, mimi akili yangu ni kubwa mno. Bible imeniambia nisishindane na mtu muovu. Nikishajua wewe ni muovu, ongea maliza, sishindani. Kabla hujamaliza kuongea, ushindi ni wako. Nakupa ushindi. Mimi sina vigezo vya kushindana na muovu.
Haleluya. Akili ya Mungu ndani yako inakupa amani. Bwana asifiwe. Alafu inaanza kuruhusu mema yanaanza kukujia. Mema yanaanza kukujia. Bwana asifiwe. Jambo la pili, unapomjua Mungu sana kunaachilia badiliko la maisha. Unapomjua Mungu sana kunaachilia badiliko la maisha. Maarifa yanambadilisha mtu sana. Maarifa yanambadilisha mtu sana. Warumi sura ya 12 mstari ule wa pili pale na watatu, tuanzie wa kwanza na wa pili. Muda wetu umeenda, sitasoma. Unaweza ukaiweka tu kwenye screen. Mstari ule wa pili especially. Kama unataka kuona maisha yako yanabadilika kila siku, ongeza maarifa. Ongeza maarifa. Fedha haimbadilishi mtu. Ndio maana kuna watu wana fedha wanakula vile vile. Kuna watu wana fedha wanavaa vile vile. Kuna watu wana fedha, tumeenda kule Gingilani kule. Akili ni ya muhimu mno. Kuna mtu ana hela amejenga sehemu zile za kulala zile. Ni nzuri, lakini ukiingia mtu mwenye akili unagundua ya kwamba huyu ana fedha afu hana maarifa. Yale sio yanaitwaje sasa? Hivi kule vyooni kwa wameweka nini ukutani au vyoo vyenu havikuwepo? Igwachanye huku ukutani vyooni wameweka nini? Amjui. Chumba changu. Sababu chumba changu kimerembwa mno. Kwa hiyo siku hizi kuna zile kama tiles sheets zinawekwa kwenye TV mbele. Mnazijua? So wallpaper. Mtu wa hardware. Ile unaweka mbele hivi kwenye TV. Mabo, yes, some ile. Hiyo. Umeelewa? Hiyo ndio ilikuwa chuoni kwangu kule. Kote badala ya kuweka tiles wameweka ile wall panel na ukaga sebleni ile. Igwa chanya. Lakini kimekaa vizuri, ile unaona kabisa huyu mtu jamani hakuwa na maarifa. Na ndio maana fedha ikitangulia kabla ya maarifa ni sawa huna hela. So nini ambacho nilikuwa nasema? Unapoamua kumjua Mungu, unaanza kupokea badiliko la maisha yako. Unaanza kubadilika hata kama wewe ni standard 7. Maisha yako yanaanza kubadilika. Na nataka nikwambie maarifa yanaongeza thamani ya mtu. Wewe ni wa thamani, ila usiwe mjinga. Ukitaka kuona watu wanathamini unapokaa, unajua kitu gani? Maarifa yanaongeza ile thamani ya mtu. Kwa kila siku ya maisha yako lazima upate maarifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tunaishi kwa kile tunachokijua. Tunaishi kwa kile tunachokijua. Zaburi 119 mstari wa 100. Ili wewe uishi kama Mungu anavyotaka uishi, lazima uwe na ufahamu sawa na Mungu. Ili wewe useme kwa jina la Yesu na vitu vitokee, lazima uwe na ufahamu sawa sawa na Mungu. Ili siku yako iweze kuwa nzuri na ili maisha yako kila siku iweze kubadilika, lazima umjue Mungu mno. Ufahamu ulionao ndio unaongoza maisha yako. Kila mtu amewahi kushika hela. Ila fedha kwenye maisha ya mtu inabaki sawa sawa na ufahamu wa mtu alionayo. Wewe ukitaka maisha yako yabadilike, anza kumjua Mungu mno. Anza kumjua Mungu sana. Zaburi 119 na mstari wa 100. Bila kumjua Mungu ni kuishi gizani.
Naomba tusome, taandika na mstari wa 105.
Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Turudie tena hapo.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Bwana Yesu asifiwe. So bila kumjua Mungu ni kuishi gizani. Jambo la tatu. Sasa unapoishi gizani, sio kwamba hauishi, ila unapoishi gizani unaangusha vitu. Unajigonga. Kitu ambacho unatakiwa kwenye nuru uweze kukiona, kwenye giza unakipeleka huku, alafu unaendelea kutafuta sehemu ambapo hakipo. Unapokuwa mjinga unawahi kuchanganyikiwa. Haleluya. Unapokuwa mjinga kwa mambo ya Mungu unawahi kuchanganyikiwa. Ifike mahali ujiulize, wewe unamjua Mungu kiasi gani? Daniel sura ya 11 na mstari wa 32b. Wewe unamjua Mungu kiasi gani? Wewe unajua nini kuhusu kuwa na afya ya kiungu? Wewe unajua nini kwa habari ya kuwa na uchumi wa kimbingu? Wewe unajua nini kwa habari ya wema na fadhili za Bwana kwa maisha yako? Kuwa Mkristo alafu na kuwa mjinga kwa habari ya Mungu ni sawa na mtu aliyeoa ama kuolewa na mtu mzuri na hajui kama na mtu mzuri. Yaani Wakristo ambao wanakimbilia miungu iwasaidie, wanaokimbilia waganga wawasaidie, ni wale watu ambao wana Mungu wasiyemjua. Wana Mungu wasiyemjua. Alhamisi niliwaambia hapa, nilipoteza funguo ya gari. Lakini nikaona nikitafuta hapa nitapoteza muda. Hapo nishatafuta, lakini baadaye nikagundua, mimi sinaweza nikaomba Mungu akanionyesha funguo nimeweka wapi. Aliyechukua funguo yangu amepeleka wapi? Mara aliyechukua funguo yangu naye hajui kaweka wapi. Nikaomba. Ingekuwa wewe unaenda kwa mganga kuangalia sasa funguo ile, maana kuitengeneza mpaka Dar es Salaam, sijui kama hapa wanatengeneza switch. Nikamwambia Mungu, funguo yangu iko wapi? Mungu nionyeshe funguo ile. Dakika haikufika yale maombi, nikainuka na nikaikuta funguo. Wewe unaenda kwa mganga, Mungu hebu nionyeshe nani kaniloga. Sio kule mkienda, sio mnaenda kwa Mungu ama ni kwa nani? Lakini unaenda sasa, nataka sasa huyu mganga hebu niangalizie kwa nini hapa kiuno kinauma. Mganga anakuambia sasa wewe pale ulipo. Yaani unaacha Mungu wa kweli, Mungu anayeweza, Mungu ambaye ukimwita popote na kusikia, ni kwa sababu haumjui. Haleluya. Unaweza kukaa na Mungu akamwambia Mungu, kwa nini maisha yangu yamefika hapa? Mungu, kwa nini maisha yangu yamefika hapa? Mungu anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siri kubwa ya kumjua Mungu. Kuna maisha ya kumjua Mungu. Mimi nakwambia habari za Mungu kwa sababu mimi nimeokoka nikiwa na miaka 13 mpaka leo. Mpaka leo miaka zaidi ya 20. Lakini sijawahi hata kupigwa chale, hata chochote, hamna mtu ambaye kuniangalizia popote. Na hata kukutana na nabii, nitaweza kukutana na huyo Hosea hapa akija. Lakini yuko Mungu. Kuna namna ambavyo nimemjua Mungu na bado sijaweza kusema ya kwamba nilipofika kwenye kumjua Mungu hapa nimefika. Hapana, sijafika. Bado naendelea kujifunza kwa habari ya Mungu. Kwa kumbe inawezekana mtu akamjua Mungu na akaishi. Mtu akamjua Mungu na akawa na amani. Mtu akamjua Mungu na akawa na kazi.
Mtu akamjua Mungu na akawa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya 11 na mstari wa 32b anasema watu wamjuao Mungu wao. Anasema watu wamjuao Mungu, watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kwa unapoanza kumjua Mungu unakuwa imara kama mlima Sayuni. Ulivyo mlima Sayuni ndivyo ulivyo. Maisha yana mambo mengi ya kukutikisa. For your information. Ukisoma Zaburi 125 mstari wa kwanza, maisha yana mambo mengi ya kukutikisa, mengi ya kukutikisa. Ukiwa mjinga yatakuweza. Ukiwa mjinga, kila ambacho adui anakileta kwenye maisha yako ili akutikise, atakutikisa. Haleluya. Lakini Biblia inasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Unapoanza kumjua Mungu, unaanza kutenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninapoenda kumalizia Hosea sura ya 4. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6. Unapomjua Mungu unakwepa maangamizi, unakwepa kuangamia. Unapomjua Mungu unakwepa kuangamia. Jamani, watu hawaangamii kwa sababu hawajasoma. Watu hawaangamii kwa sababu hawana fedha. Watu wanaangamia kwa sababu ni wajinga. Njia ambayo imeandikwa hakuna njia pale jeshini, wewe ndio unapita. Nataka ujiulize wakati naongea, wewe una maarifa ya kuishi mpaka Disemba mwaka huu? Yaani una maarifa ya kuweza kuhimili magumu yanapotokea? Hosea sura ya 4 na mstari wa 6. Watu hawaangamii kwa sababu hawaombewi. Kuna nafasi ya maombi, alafu kuna nafasi ya maarifa. Biblia sio kwa ajili ya kulala nayo kitandani kwa pembeni. Biblia ni kwa ajili ya kusoma. Naomba tusome hapo, watu wa Mungu.
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Naomba tusome hiyo A.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Hapo hapo, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Isaya sura ya 5 na mstari wa 13. Isaya sura ya 5 na mstari wa 13. Unaweza ukawa umepewa zawadi ya redio, ila ukakaa nayo, hujui hata flash wanaweka wapi, na umeshaweka flash, hujui unabonyeza wapi ili ianze kulia. Ila kwa sababu ni redio utahangaika mpaka ujue unabonyeza wapi sauti inatoka. Lakini kwa maisha yako unashindwa kujua ya kwamba wewe Mungu alivyokuumba, alikuumba in a very perfect way. Lazima ujue Mungu kwani nabonyeza wapi hapa ili maisha yangu yaweze kwenda. Haleluya. Tumepata mziki mzuri hapa. Ila ujinga ni mbaya. Ujinga ni mbaya mno. Mimi niko makini sana na ujinga. Sababu mimi hata ukija kwangu una mapepo, nitakuombea, ila najua ya kwamba ukiwa mjinga utapata tena. Tikisa jirani yako. Na ndio maana watu wengi wakija kwangu sasa nikuombea, mimi siwezi kuombea leo, nikuombee kesho, nikuombee kesho kutwa, nikuombee, nitakuombea, ila kaa hapa upate akili, upate maarifa.
Unaweza ukipaba mziki kama huu hapa, ukiwa mjinga unaweza usiwake ama ukawaka, usiwake sawa sawa na maarifa aliyeutengeneza. Nataka nikwambie, adui mkubwa wa maisha yako sio shetani, ni ujinga. Adui mkubwa wa maisha yako sio shetani, ni ujinga. Unajua ukikaa vizuri, natumia neno gumu ujinga, lakini ukikaa vizuri, ukikaa na ukiwa mwaminifu na ukiwa mnyenyekevu, unaweza kusema ya kwamba hapa nilipofika kuna vitu nilikuwa mjinga na maana niliteseka. Wewe unalia kila siku watu wanakusema kwa sababu wewe ni mjinga. Wenzako wanasemwa na hawali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Mimi nataka nikuambie ukweli. Anza kuongeza maarifa. Wewe unateseka na wanadamu wanakutesa, unateseka huku, unateseka huku. Kabla ya kumuona mtu mwingine ana tatizo, wewe shughulikia ujinga wako. Alafu wewe usiwe mjinga, uone unaishi na kila mtu. Yesu aliwajua watu kabla hawajafungua vinywa, aliwajua. Yesu alimshinda shetani pale alipotoka kufunga siku 40 kwa sababu ya maarifa. Alimwambia imeandikwa, kwa maana Yesu amesoma. Mgeukie jirani yako, mwambie umesoma Biblia wiki hii sura ngapi? Mwambie usinijibu kwa sababu sitaki kudanganywa. Muulize mtu honest mwingine, huyo akujibu. Mwambie wiki hii tangu tuondoke hapa Jumatatu umesoma Biblia sura ngapi? Chapter ngapi? Amekwambia amesoma chapter ngapi? Muulize wiki hii umesoma kitabu gani? Akutajie kitabu gani amesoma, either cha biashara, either cha chochote cha ndoa. Amesoma kitabu gani? Usimulize Manase anasoma kitabu cha ndoa. Ukiondoa Bible, wewe umesoma kitabu gani kingine? Mbona ni mwepesi sana? Mtu asiye na maarifa ni mwepesi. Ndio maana mtu anakuambia nitakupa dunia na wewe upo tu umekaa hapo. Hana hata kiwanja Semtema. Hao mengine ujinga, sio kupitia shetani ujinga. Haleluya. Nasema haleluya. Muulize wiki hii amesikiliza mahubiri mangapi? Muulize. Video, audio. Yohana 17 na mstari wa 3, naomba usimame. Yohana 17 na mstari wa 3, naomba usimame. Ukitaka kuwa wa thamani humu duniani, kuwa na akili. Yaani ukiwa mjinga, ukianza kuongea, watu wote wamechoka, wote wamechoka. Kwenye familia ukitaka kuchangia, watu wote wamekataa kabla hujaongea, wameshakataa. Yaani ukinyoosha mkono unakuwa wa mwisho, unapitwa, unapitwa, unapitwa. Unaweza ukawa hauna fedha, kuwa na maarifa. Na kusubiri usimame mtumishi. Au umechoka kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukamie kuanza kuondokana na ujinga kupitia neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu. Yohana sura 17 na mstari wa 3. Naomba tusome.
Wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Haleluya. Unataka kuingia katika uzima wa milele, anza kuingia kwenye neno. Haleluya.
Sasa sisi kama kanisa wiki hii tunasoma Yohana yote. Yohana Mtakatifu. Ukitoka Mathayo inakuja Yohana. Tunasoma sura ya kwanza mpaka sura ya 21 ndani ya wiki hii mpaka Jumapili. Haleluya. Hata kama umewahi kuisoma, mimi nimeisoma mpaka sijui nimesoma mara ngapi. Tunaanza leo mpaka Jumapili sura ya 21. Alafu ukisoma hilo neno, alafu ukaanza kuomba, maneno ya wanadamu yanaanza kuisha nguvu. Ugumu wa maisha unaanza kuisha nguvu. Mwambie jirani yako kama unamjua, lakini kama humjui basi mwambie nitakufuatilia. Hata kama humjui utaanza kufuatilia saa hiyo, mwambie. Mwambie nitakufuatilia kama umesoma Yohana, nitakufuatilia. Jipe jukumu ya kumfuatilia huyo mtu. Hapa Mr. Ni, chukua hata watu wawili wa kuwafuatilia kama wamesoma. Haleluya. Mwinulie Bwana Yesu mikono yako juu. Mwambie Roho Mtakatifu nipe kiu ya kujua. Mwambie kila eneo ambalo mimi ni mjinga, Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu kila eneo ambalo unaona nateseka kwenye biashara, nateseka kwenye kazi, nateseka kwenye ndoa, nateseka kwenye uchumi, kama issue ni maarifa, Roho Mtakatifu nipe akili. Nipe hekima yako kwenye neno lako. Endelea kuomba. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi.